Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ulinzi wa amani ni wajibu wa kila mtu katika jamii, wasema walinda amani wakiadhimisha siku yao hii leo. Athari za matumizi ya tumbaku ni dhahiri kote duniani, laonya shirika la afya WHO. Na mashinani leo tunabisha hodi huko nchini Mali, eneo la Kidali. Utamsikia mlinda amani kutoka Guinea. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kwenye televisheni wa shirika mbalimbali kote duniani. Mimi ni Flora Nducha. Leo nikikualika ikiwa ni Mei 29, siku ya walinda amani duniani. Karibu tuwe sote. Leo ni siku ya walinda amani duniani ambapo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, polisi wa Umoja wa Mataifa UNPOL wanashirikiana na polisi wa nchi hiyo PNC katika kuhakikisha ulinzi wa raia. Assumpta Massoi anatupasha zaidi.
Nchini DR Congo kuna polisi 2000 kutoka nchi mbalimbali ambao wanaunga mkono shughuli za ujumbe wa Umoja Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO, wakifanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi wa raia, ikiwa ndio wajibu mkuu wa polisi wa Umoja wa Mataifa, kama anavyosema kamishna wa polisi MONUSCO Jenerali Awali Abdu Nasir.
Ce mandat et s'articule sur deux
Askari polisi wa MONUSCO tumeweka mkakati kuhusu mbinu za kutekeleza ulinzi wa amani. Tumebaini mbinu za kukabiliana na ukosefu wa usalama mashinani, na hili limetuwezesha kufanya kazi kwa karibu na vikosi vya polisi la taifa. Tumefanya kazi kwa pamoja kupunguza ukosefu wa usalama katika baadhi ya miji mashariki mwa nchi, ambako kwa pamoja tumeanzisha mpango uliopewa jina Soli, ambao ulibuniwa na kutekelezwa na umepata mafanikio tangu mwaka 2018.
Pour la Haïti et comporter ses fruits pour cette année 2018.
Miji ambayo imepata faida na mkakati wa Soli ni Oicha, Beni, Goma, Bunia, Uvira, Kalemie na Bukavu. Mpango wa Soli unatoa taarifa kwa wenyeji kuelewa kuhusu usalama wao na kutoa namba ambayo wanaweza kupiga iwapo kuna hofu ya usalama. Kwa mantiki hiyo, UNPOL na polisi wa taifa DR Congo wameweka ofisi katika maeneo mbalimbali kote nchini DR Congo kwa lengo hilo moja la ulinzi wa raia. Jenerali Placide Nyembo Ngalusha ni kamishna wa polisi wa serikali ya DRC jimboni Kivu Kaskazini.
Je pense que jusqu'à ce niveau, le bilan est positif.
Nadhani kufikia sasa ushirikiano umekuwa na matokeo chanya, kwa sababu katika ushirikiano huo kikosi cha taifa cha polisi kimekuwa ni mnufaika mkubwa.
D'autant plus que dans ce partenariat, la police est bénéficiaire privilégiée de ce partenariat.
Kuhusu doria za pamoja na MONUSCO mjini Goma na kwingineko, tunafanya kazi kwa pamoja kufanikisha Soli katika kitengo cha kuratibu operesheni na katika kutoa mafunzo, na tunanufaika na UNPOL kutokana na ushirikiano na mafunzo kwetu.
Des formations des OPJ, il y a eu des formations à la police technique et scientifique, il y a eu des formations.
Tukisalia na masuala ya ulinzi wa amani, ulinzi wa amani si chaguo bali ni wajibu ambao kila mmoja katika jamii anapaswa kuuvaa, kwani bila amani jamii inasambaratika. Basi nani katoa kauli hiyo? Ungana naye Jason Nyakundi.
Kauli hiyo imetolewa na mrakibu mwandamizi wa polisi Martha Neema Mlei kutoka nchini Tanzania, ambaye ni miongoni mwa walinda amani wanawake waliowahi kushiriki kwenye operesheni za Umoja wa Mataifa katika mpango wa pamoja wa Muungano wa Afrika na Umoja wa Mataifa jimboni Darfur nchini Sudan, UNAMID. Ameyasema hayo alipozungumza kuhusu umuhimu wa amani na operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa na wanafunzi mbalimbali wa sekondari jijini DaresSalaam. Bi Mlei amesema wanawake walinda amani wana mchango mkubwa katika operesheni hizo.
Kwenye shughuli za ulinzi wa amani kuna mambo mengi na nafasi ya mwanamke kule ni kubwa, na huiwakilishi tu nchi, lakini pia hata wewe mwenyewe unajifunza tamaduni mbalimbali na unakutana na mataifa mbalimbali na unajua wale watu wanaishije. Lakini pia hata wewe mwenyewe unakuwa umepanua uwezo wako wa kuelewa, kwa sababu umekutana na watu wa mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo hata ukirudi kwenye nchi yako unakuwa una impact. Kwa hiyo wito wangu kwenu, tuilinde amani ya Tanzania, tusikubali kuipoteza, na tujue kwamba ulinzi wa amani upo, ni kazi ya kila mmoja na nafasi zipo. Kwa hiyo tujifunze, na wakati utakapofika tushiriki, siogope.
Nao wanafunzi walioelimishwa kuhusu umuhimu wa amani wana maoni gani?
Naitwa Zulfa Idrisa. Tunaangalia ni sehemu ambazo hazina amani, zina vita, watu hawaishi vizuri na kuhamisha vitu vingi sana, maendeleo kwanza, watoto wanakuwa hawaendi shule. Kwa hiyo amani ni muhimu sana.
Naitwa Grayson Robert. Ukizingatia pia kauli mbiu ya mwaka huu ni njia nzuri sana, yani inafikisha ujumbe moja kwa moja kwa jamii kudumisha amani na kulinda watu wake, kwa sababu tunaangalia hasa hasa dunia sasa hivi jinsi gani mashariki ya mbali huko kunapotokea vita na madhara yake. So sisi nchi kama nchi na UN kama UN, hii kauli mbiu inatusaidia sana kudumisha amani ya nchi na amani ya dunia kwa ujumla.
Na punde tunabisha hodi mashinani. Leo tunakwenda nchini Mali kumwangazia mlinda amani kutoka nchini Guinea ambaye anahudumu kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa kuweka utulivu nchini Mali, MINUSMA. Salia papo ulipo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali washirika katika sehemu mbalimbali duniani. Kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa, makala kwa kina, lakini vilevile utajifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha, tunasonga mbele na uchambuzi wetu. Kuelekea maadhimisho ya siku ya kimataifa duniani ya kutovuta tumbaku hapo kesho kutwa siku ya Ijumaa, shirika la afya ulimwenguni WHO linaangazia madhara ya matumizi ya tumbaku kwa mapafu ya binadamu, ikielezwa kuwa zaidi ya asilimia 40 ya vifo vihusianavyo na utumiaji wa tumbaku vilihusiana na magonjwa kama saratani, magonjwa sugu ya njia ya hewa, lakini pia kifua kikuu. Maelezo kamili na Arnold Kayanda.
Ni kwa kuzingatia madhara hayo ya tumbaku kwa binadamu, mwaka huu WHO inataka serikali na wadau ziongeze hatua za kulinda watu dhidi ya tumbaku, maudhui ya siku hii yakiwa usikubali tumbaku ichukue pumzi yako. Akifafanua kwa kina madhara ya matumizi ya tumbaku, mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema kila mwaka watu wapatao milioni 8 hufariki dunia kutokana na tumbaku. Mamilioni wengine wanaishi na magonjwa sugu kama vile saratani, kifua kikuu, pumu au magonjwa sugu ya njia ya hewa yanayosababishwa na matumizi ya tumbaku. Dr. Ghebreyesus amesema mapafu yenye afya ni muhimu kwa mtu kuishi maisha yenye afya, na kila siku unaweza kulinda mapafu yako na yale ya rafiki zako na familia yako kwa kukataa kutumia tumbaku. WHO inasema matumizi ya tumbaku hayajaacha watoto salama kwa kuwa zaidi ya watoto 60,000 wenye umri wa chini ya miaka 5 hufariki dunia kutokana na kuvuta moshi watu wavutapo sigara. Wale wanaoishi hadi kufikia utu uzima wako kwenye nafasi kubwa zaidi ya kupata magonjwa sugu ya njia ya hewa pindi wanapokuwa wakubwa. Kuhusu nini cha kufanya, WHO inasisitiza serikali zitokomeze janga la tumbaku kwa kutekeleza kwa kina mkataba wa kimataifa wa kudhibiti matumizi ya tumbaku FCTC na kuimarisha hatua dhidi ya matumizi ya tumbaku. Na kwa ngazi ya familia, WHO inasihi wazazi na viongozi wa kijamii kuchukua hatua kulinda afya za wanafamilia kwa kuwaeleza kinagaubaga madhara ya matumizi ya tumbaku na mbinu za kujiepusha na matumizi.
Na sasa umewadia wakati wa kuelekea mashinani. Kama nilivyokujuza kwamba leo tutakuwa Kidali huko kaskazini mwa Mali na tunakutana na Abubakar Ba. Huyu ni mlinda amani kutoka Guinea akiwa kwenye kituo cha ukaguzi wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa kuweka utulivu nchini Mali, MINUSMA.
C'est pour la sécurisation que nous sommes ici.
Tuko hapa kwa ajili ya usalama, tuko tayari na tunasubiri amri kutoka kwa wakubwa zetu.
On attend les ordres de nos chefs.
Na kilichonishawishi kuja hapa ni kuweka usalama na kulinda raia, kwa sababu tatizo la Mali ni tatizo la Guinea.
De la population, la protection civile. Parce que le problème malien, c'est un problème guinéen.
Sisi ni nchi jirani na hii nchi ya mpakani.
Nous sommes des pays voisins, c'est un pays limitrophe.
Kwa hiyo hiki ndio kimenishawishi kuja hapa na kuhudumu.
Donc c'est ce qui m'a poussé de venir ici à leur aide.
Shukrani sana Abubakar Ba kutoka Guinea kwa ujumbe huo. Na hivyo basi nahitimisha habari za UN hii leo, na ni kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork nchini Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali na kujifunza Kiswahili. Usisahau kusubscribe katika habari za UN Kwenye chaneli yetu ya YouTube. Jina langu ni Flora Nducha, asante sana.